Habari za asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Ni asubuhi ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni miaka 23 mpaka sasa tangu afariki baba wa taifa hili, mwokozi na mkombozi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mpambania uhuru wa taifa hili. Enzi hizo likiitwa Tanganyika kabla ya kuwa Tanzania. Tunamkumbuka kwa vitu vingi sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mmoja wa watu ambao ni mashujaa wa taifa hili. Pengine mzee wangu ambaye ni shabiki wa Young Africans naye atakuwa na kitu cha kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake, kipindi hicho pia akipigania uhuru wa taifa hili la Tanzania. Lakini leo ni siku nyingine tena tunaungana katika kijiwe cha magazeti, tunaungana katika taarifa mbalimbali za magazeti kwenda kuangalia mambo mbalimbali yaliyojiri kwenye vichwa tofauti tofauti vya magazeti, yaliyojiri, yanayotarajiwa kwenda kujiri na yatakayokwenda kujiri pia huko mbeleni. Mimi ni Zaina Muhammad, kama nilivyokuambia, leo tuko maeneo ya Buguruni Sheli. Tuko hapa, pembeni yangu niko na mzee wangu hapa, yeye ni shabiki wa Young Africans, ana gazeti la Mwananchi, lakini mimi nina gazeti la Mwanaspoti. Tunakwenda kuangazia taarifa mbalimbali kwenye magazeti haya. Karibu. Kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice akiwa amesimama vyema kabisa. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri, habari ya asubuhi.
Salama, mzima?
Mimi shwari.
Leo tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa hili. Leo tuna amani, tuna furaha, tuna uhuru ambao hakuna mtu ambaye anatubuguzi kwa chochote kile. Lakini tunamkumbuka sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa juhudi kubwa na mbinu zake nyingi alizotumia mpaka kuhakikisha kwamba tunapata uhuru. Wewe pengine unamkumbuka kwa lipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mimi namkumbuka Nyerere kwa sababu ametupa umoja. Wote wa Tanzania tuko sawa kwa sababu yake.
Tuko sawa, hakuna chochote ambacho kinatukuta hivi sasa. Ukisikia nchi yenye amani, Tanzania tunaongoza kwa amani sana duniani. Tuangazie magazeti ambayo tunayo siku ya leo. Mimi niko na gazeti la Mwanaspoti, mzee wangu yuko na gazeti la Mwananchi. Mimi kwa upande wa Mwanaspoti bana, hapa kuna picha za kikosi cha Simba Sports. Hii inaonyesha ni mazoezi ambapo jana tulishuhudia kule Bunju wakifanya mazoezi Simba kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Diagosto siku ya tarehe 16 pale Benjamin Mkapa Jumapili ya weekend hii. Na taarifa kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni tajiri karudi. Tajiri gani huyo amerudi? Chukua gazeti la Mwanaspoti utakwenda kujua kitu gani ambacho kimejiri huko Simba Sports. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri.
Gazeti la Mwananchi, ukiwa ni shabiki wa Young Africans kindakindaki, lina habari gani kubwa? Tunaona picha ya Morrison hapo, lakini pia na wachezaji wengine wa Yanga akiwemo Mayele na Aziz Ki.
Hapa kuna yupo Morrison na yuko Mayele kwa pembeni hapa. Hawa ndio wanaenda kupindua matokeo meza
Unaamini anaenda kupindua meza kule ya Sudani,
kabisa kabisa kabisa, watakufa watu mimi nasema kabisa.
watakufa watu. Taarifa kubwa hapo kwenye gazeti la Mwananchi inasomeka vipi hapo?
Nasema Bobosi kutua Jangwani na Kafu yarahisisha Yanga kwa Al Hilal.
Unaamini Kafu wameirahisishia Yanga vitu huko Sudani?
Ya, kwa sababu ulinzi umekamilika.
Ulinzi umekamilika. Mnachohitaji wananchi ni ulinzi tu.
Hatutaki mabomu kama wanavyopigwaga.
Lile vuguvugu la mashabiki mnalijua.
Tunataka mambo yatulie, tufije mambo yetu yani.
Mambo yakitulia yatakuwa shwari.
Tunapindua meza.
Mashabiki wa Sudani wanajulikana walivyokuwa na vurugu.
Ya, wametulizwa sasa hivi. Wametulizwa.
Wametulizwa, hakutakuwa na kitu chochote kitakachowazuia.
Tutakuwa na amani. Tunataka tupate amani, tufanye mambo yetu.
Fanya mambo yenu kwa amani. Sawa bana, hayo ni maneno ya shabiki wa Young Africans akisema kwamba wanahitaji amani kwenye mchezo huo dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Mashabiki wa Al Hilal wanajulikana kile walichofanya mbele ya St George wakati wa mchezo ule wa raundi ya mwanzoni kabisa. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasomeka kwamba Mo amwaga noti kambini, mastaa wapagawa mazoezini, amaliza mechi kibabe. Kuelekea siku ya Jumapili ni Simba dhidi ya Diagosto. Unaambiwa Mo amemwaga noti kambini. Nini amekifanya kwa wachezaji wake? Hiyo ni moja tu ya taarifa ambazo zipo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pengine amewapa hamasa wachezaji kuelekea katika mchezo huo, zile bonus pengine zimeongezwa kwa wachezaji na mambo mengine ya marupurupu huko kambini. Lakini refa awapa jeuli Yanga. Refa awapa jeuli Yanga. Ni jeuli gani ambayo Yanga amepewa na refa hii kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kule nchini Sudani?
Pengine uendelee kufuatilia tu magazeti haya utapata kujua jeuri gani wamepewa Young Africans. Lakini pembeni yuko kocha Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye ndiyo nahodha wa wanajeshi hao Young Africans. Nabi asema tukutane uwanjani. Nabi asema tukutane uwanjani. Ijayo CAF Al Hilal dhidi ya Yanga Jumapili kule Sudan. Nabi anakuambia kwamba wakutane uwanjani. Kipi atakwenda kufanya Profesa Nasruddin Nabi? Wananchi, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Yanga wanahitaji kuona klabu yao inafika katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni takriban miaka 24 mpaka sasa Young Africans haijaingia hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Wanatamani kufanya hivyo. Mchezo wa kwanza walitoa sare dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaenda kwenye mchezo wa marudiano kule Sudan. Nini kitakwenda kutokea? Tuendelee tu kufuatilia Ayoma Media. Mwandishi wetu yupo kule nchini Sudani, atakuletea habari zaidi kuhusiana na mchezo huo. Taarifa nyingine ya gazeti la Mwananchi inasomeka vipi hapo mzee wangu?
Hapa Yanga kupindua meza ndio zao.
Yanga kupindua meza.
Ndio zao.
Kuna mechi yote pengine unaikumbuka Yanga walitoa huku sare wakapindua meza ugenini?
Yeah. Hapa kuna mechi naikumbuka ya wale wa APR ya Rwanda.
Yes.
Yeah.
Yanga walipindua meza na mambo yakaenda shwari kabisa.
Yeah, mambo yakaenda vizuri yani.
Kwa kikosi ulicho nacho, unaamini mnakwenda kufanya vizuri na mnaingia makundi msimu huu?
Yeah, hilo halina tabu.
Hilo halipingiki kabisa.
Hilo halipingiki.
Kuna baadhi ya watu wamekata tamaa, lakini
Yeah, ndio hapo nakwambia wanaweza kafa watu. Mazingira wanaweza kafa watu.
watu wakawa kwa pressure kwamba bana, kumbe tumeweza.
Hao kutegemea, ya kutegemea.
Wanakutegemea.
Sasa ndio watayaona.
Mtani anasema pengine mwendo mmeumaliza.
Mambo yameisha hapo.
Mtani anasema kwamba kimataifa mmwachie yeye, eti hii kweli?
Sasa wamepata vibonde.
Apata vibore tena.
Na Mungu akatia 6 hapo.
Yeye kati ya tatu.
Kati ya 3. Sasa simuona kama vibonde hapo. Au vibonde. Kwa hiyo bahati yao wamepata vibonde.
Bahatisha. Sawa, pengine tusubiri mchezo wao mwingine hapa kwa Mkapa. Nini kitakwenda kutokea?
Tungoje kwa Mkapa hapo.
Kwa Mkapa unakwambia hatoki mtu kweli?
Sijui. Wao ndo wanajua.
Wao ndo wanajua.
Wao ndo wanajua.
Sawa bana. Taarifa nyingine ya Mwanaspoti nasema Kahama mabasi wabeba ubingwa, lakini taarifa nyingine nakwambia Kagera Sugar, Ruvu Shooting, Kasheshe, tetesi za usajili Ulaya. Lakini hii tu ni kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara bana, leo Ijumaa Mbeya City dhidi ya Polisi saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sokoine. Pale kutakuwa kuna shughuli nyingine kabisa ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumalizie tu taarifa ambazo zipo kwenye gazeti hili kwa mbele tu la Mwananchi. Hapa kuna taarifa inasema Yanga kupindua meza ndio zao, historia inawabeba ugenini. Mna historia nzuri ugenini.
Ya, na story nzuri. Tumeshapindua meza nyingi tu ugenini.
Mshapindua mara nyingi sana.
Sana sana.
Kwa hiyo Wasudani wasitegemee kwamba kule wao watapita.
Yaani wao watulie. Sisi tunawamaliza kwao kule kule.
Watulie. Mnawamaliza kwao.
Tunawamaliza kule kule kwao.
Timu inaondoka Jumamosi alfajiri, mchezo ni Jumapili. Unadhani hii inaweza ikabeba sana Yanga kufanya vizuri ikiwa mjazoea uwanja ule?
Ndio vizuri kwa sababu ile kuzoeana ndio inakuwa shida.
Inakuwa shida.
Mnaenda pup up, mnapiga mambo yenu mnarudi.
Mnarudi ile kushtukizia.
Ya, ndio inavyotakiwa.
Sio kwamba mmemwiga mtani alichofanya, alienda
Hakuna, alianza biashara aliondoka mapema kama hivi.
aliondoka kama hii.
Kama hivi.
Afu akamkuta.
Na yeye akamkuna, naye ameua siku hiyo.
Alifanya vizuri. Kwa hiyo pengine
Kwa nao vile vile wameiga, sio sisi kama tumeiga, nao wameiga.
una lipi la kuambia wachezaji wako wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo siku ya Jumapili?
Ya, watulie tu, watulie wafanye mambo yao. Ya.
Shukrani sana.
Hamna shida.
Mtazamaji wa Ayoma Media kutoka hapa Buguruni Sheli, sina la ziada, na leo tulikuwa tukisoma magazeti asubuhi ya leo. Tumepitia vichwa mbalimbali vya magazeti. Hapa tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, lakini shabiki wa Young Africans alikuwa na gazeti la Mwananchi akiangazia taarifa ambazo zimeandikwa hapo kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kumbuka weekend hii siku ya Jumapili tarehe 16 ya mwezi wa 10, Simba Sports atakuwa kibaruani katika uwanja wa Benjamin Mkapa akimkaribisha De Agosto ya kule nchini Angola, akiwa na kumbukumbu nzuri ya kumfunga goli 3-1 katika uwanja wa Angola dhidi ya kule nchini uwanja wa De Agosto kule nchini Angola. Lakini Young Africans atakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani akiwa na kumbukumbu ya kutoa sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam FC yeye anakuambia remontada, inawezekana kupindua meza, inawezekana kufanya comeback ya kibabe katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Atamkaribisha tu Al Akhdar kutoka kule nchini Libya. Sina la ziada, mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.